Kufa kwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala imezua mijadala mingi sana mitandaoni, na kwa sababu watu walikuwa hawategemei kama hali hiyo itatokea hivi karibuni kwa sababu ya mapenzi ambayo tulikuwa tunayaona wanayaonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Mara kwa mara wamekuwa wakiposti video mbalimbali ambazo zinawaonyesha wakiwa pamoja, hasa wakiwa gym, lakini pia wakiwa wanaelekea kwenye show au wakiwa kwenye show kwenye sehemu mbalimbali katika hali ya maisha tu ya kawaida wao kama wapenzi au vipi bwana. Sasa taarifa za kuachana kwao zimekuja wakati ambao watu walikuwa hawatarajii kama penzi hilo litafikia mwisho kwa wakati huu au vipi bwana. Kumekuwa na sababu mbalimbali zinatajwa kuwa chanzo cha kuachana kwa Harmonize pamoja na Kajala. Wengi wanaandika mambo mengi sana mitandaoni kuhusiana na sababu na chanzo cha kuachana kwa Harmonize pamoja na Kajala. Na kwa sababu Harmonize pamoja na Kajala wao hawajazungumza ni nini chanzo, ni nani amemwacha mwenzake. Je, ni Harmonize ndo amemwacha Kajala au ni Kajala ndio amemwacha Harmonize? Kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni, na hapa nimekusogezea mmoja kati ya watu ambao wamejaribu kuchimba na kufuatilia kwa kina chanzo cha kuachana kwa Harmonize na Kajala, ni nini sababu hasa ambayo imewafanya waachane au vipi bwana. Huyu anaitwa Hopetyger TZ, anapatikana zaidi Instagram, anaandika zaidi habari za mitandaoni, habari za kiburudani ambazo zinakuwa zinaendelea, ambazo zinakuwa zina trendi au vipi bwana. Sasa hapa amejaribu kuzungumzia kuhusiana na chanzo cha kuachana kwa Harmonize na Kajala, chanzo cha kufa kwa penzi hilo au vipi bwana. Hopetyger ameandika hivi: inasemekana hapa katikati ulizuka ugomvi mzito kati ya Kajala na Harmonize. Chanzo ni kwamba siku moja Harmonize akiwa kwenye show alikuwa anaongea sana na mtu kwenye simu. Kajala hakupenda ile hali, akamuuliza anaongea na nani. Harmonize hakujibu. Kuanzia hapo wakanuniana. Walirudi nyumbani, ugomvi ukazuka upya. Kajala akasema anaondoka kwake. Yani hapa anamaanisha Kajala akasema anaondoka, anatoka pale kwa Harmonize anarudi nyumbani kwake au vipi bwana. So akaendelea kwa kusema hakai tena kwa Harmonize. Harmonize akavunja perfume zote za Kajala na akamwambia aondoke tu, amechoka kumbembeleza. Hopetyger ameendelea kwa kuandika kwamba Kajala hakuamini kama Harmonize yuko serious hivyo, akaanza kuomba msamaha, lakini Harmonize hakumsikiliza, akamfukuza kama mbwa manunu wa Wema Sepetu. Kajala akarudi kwake na baada ya wiki akaanza kutafuta watu wa karibu na Harmonize ili wamuombee msamaha, lakini ikashindikana. Baada ya hapo Kajala akaenda South Africa, lakini akawa bado anaomba msamaha kwa Harmonize. Kilichofuata akapigwa block kila sehemu. Hapo Hopetyger anamaanisha Harmonize alimblock Kajala kwenye kila sehemu ambazo ya Kajala angeweza kumpata Harmonize na kuweza kuzungumza naye, kuanzia kwenye simu, message, mpaka kwenye mitandao ya kijamii au vipi bwana. So Hopetyger ameendelea kwa kuandika akisema hivyo jana ndiyo akaamua kuandika kwenye peji yake ili ionekane yeye ndiyo amemwacha Harmonize, ila ukweli ni kwamba yeye ndiyo ameachwa. Mbaya zaidi, watu wamemuona Harmonize Tegeta akiwa na range mojawapo aliyompa Kajala. Ametoa kabisa ile Kajala 1, gari halina plate number. Huyo ni Hopetyger amemalizia kwa kuandika hivyo. Sasa hii ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kuwa ni chanzo cha Harmonize kuachana na Kajala, na inasemekana Harmonize ndio amemwacha Kajala, sio Kajala ndio amemwacha Harmonize. Kwa maelezo ya Hopetyger TZ, amejaribu kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kinafichwa. Inawezekana Harmonize anaficha siri, kumtunzia siri. Tunafahamu Harmonize ni mtu ambaye anakuaga ni mtu wa kimya sana, na mara nyingi huwa hapendi kujionyesha onyesha wala kuzungumza vitu ambavyo anaona havina sensi au havimake sense kwa upande wake, au vipi bwana? Vipi kwa maoni yako, unahisi hii ndiyo sababu ya Kajala kuachana na Harmonize kama alivyoelezea Hopetyger TZ, au wewe unahisi sababu inaweza ikawa nini? Lakini pia unahisi ni nani ameachwa? Ameachwa Harmonize au ameachwa Kajala? Kwa maelezo ya Hopetyger, na wewe unavyofikiria ni nani atakuwa ameachwa hapo kati, au vipi bwana? Mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.